Tunaanza na taarifa hii. Kufuatia agizo la jana la Rais Uhuru Kenyatta, idara husika za serikali zimetangaza kuwapokonya leseni wenye kampuni zote zinazotengeneza vileo ambavyo havitengenezewi katika viwanda maalum hadi pale shirika la kuratibu ubora wa bidhaa nchini litakapokagua vileo hivyo na kuviidhinisha. Waziri wa usalama wa taifa Joseph Nkaiserry ametoa onyo kwa maafisa watakaoshindwa kudhibiti pombe haramu katika maeneo yao kwamba watafutwa kazi. Na kama anavyoarifu Lofty Matambo, katika eneo la kati la nchi, ulevi miongoni mwa wanaume unatishia kufelisha jamii.
Utapimwa sitapimwa ndio taswira halisi ya vuta nkuvute kati ya waraibu wa mvinyo na wasamaria wema katika kijiji kimoja Gatanga, kaunti ya Murang'a.
Atĩ nĩoka nĩagũre tũcuba 9 arĩhe andũ arĩa angĩ.
Bila shaka ni hali ya kutekeleza agizo la Rais Uhuru Kenyatta la hapo jana la kupigwa marufuku kwa utengenezaji, uuzaji na utumiaji wa vileo visivyotengenezwa katika viwanda maalum, yani second generation alcoholic drinks. Akina mama hapa wakiagizwa kuwaleta wana na waume wao ili kupimwa viwango vya pombe mwilini kisha kulazimishwa watiwe kwenye mpango wa kurekebisha tabia.
Naweza jiuzulu, niachane na pombe. Naweza taka hii pombe hapa hapa kwa mtaa iishe.
Mfano hai ni wa mjane Joyce Njeri mwenye umri wa miaka 63, lakini haoni haja ya kupumzika. Sokoni Githunguri anaitafuta shibe yake na ya watoto wake watano. Anasema vijana wake wanne wa kiume wamejitosa katika ulevi baada ya kumaliza kidato cha 4 na hawamsaidii kwa lolote.
Mambo hiyo ya kusema hata hii mambo ya second generation na kila kitu tutafunga.
Mwambie rais tumefurahia hiyo, wale wasee kama mimi, na asikubali hata kama ni nani mwenye pombe ataua watoto, tubaki na nani?
Lakini sasa hii mnaletewa poison, watoto yetu kwanza wale tumezaa wanakufa bure. Na watu wengine wanajifaidi kwa hiyo maneno.
Lakini hii leo waziri wa usalama Joseph Nkaiserry ametoa amri ya kuwapokonya leseni watengenezaji na wauzaji wa pombe hiyo haramu nchini kote, huku serikali za kaunti zikitoa amri sawia.
The GSU commander is just a supervisor for the operation in Central for the 4 days only. But now this message is sent to all government institutions, and of course the county government also will get this message in terms of licensing because of the suspension of the second generation.
The two levels of government have agreed to immediately suspend all second generation alcoholic beverage licenses.
We will publish a list of second generation drinks so that you all know what second generation drinks are. Basically, when you manufacture alcohol, you go through different processes. Those that go through a simple process to manufacture is what we are calling second generation drinks.
Maeneo ya kati yameshuhudia vita katika ndoa kiasi cha mabwana kukatwa sehemu nyeti na wake zao. Kisa ni ulevi na kutowajibika vilivyo maishani. Huku makali ya nakada yakitiliwa shaka, kinachosubiriwa ni iwapo ripoti hiyo baada ya siku 4 itaweza kuinusuru hali ya kina mama kuachiwa mzigo wa maisha na uchumi kama inavyodhihirika hapa, huku vijana walio na nguvu kazi wakiendelea kuzama katika kutindi usiku na mchana. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka Githunguri, kaunti ya Kiambu.